Na baadhi ya Wakenya, hisia zao ni zipi na matarajio, hasa wakati ambapo ikiwa imesalia saa chache tu Rais William Ruto apeane hotuba yake kwa taifa?
Na wakati Rais William Ruto leo anatarajiwa kuhutubia bunge la kitaifa hapa katika kaunti ya Taita Taveta, hasa katika eneo bunge la Taveta katika mpaka wa Kenya na Tanzania, tutakuwa tunazungumza na baadhi tu ya wananchi watueleze kuhusiana kauli zao kuhusiana swala zima la bima mpya ya SHA na SHIF, na vile vile pia mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, na vile vile pia visa vya hivi karibuni ambavyo vimeshuhudiwa vya watu kutekwa nyara, na vile vile pia swala zima la uchumi. Na sasa tupate kauli zao.
Nataka bodaboda wako hapa wajue sheria moja ya SHA, one principle ya SHA. Ukipata ajali ya pikipiki uvunjike mguu, hauwezi pelekwa level 4 hospital. Ni mpaka ukaanze dispensary ndio upatiwe ruhusa ya kwenda level 4. Number 2, enda hiyo hospitali ya hapo Taveta Hospital. Vitanda vyote wagonjwa hawawezi enda pale, wamehamia huku private dispensaries na hospitali zingine za kibinafsi, kwa sababu hii hospitali yetu haina huduma, no funding whatsoever. Death rate katika maeneo yetu sasa iko juu sana. Ukiangalia kama wadi ya Chala peke yake, within 2 months tumezika watu zaidi ya 60 kwa sababu ya ukosefu wa huduma.
Lakini ni stakabadhi, ni rekodi ambazo hatuwezi thibitisha, si ndio?
Na hiyo yote ni kwa sababu
Hatuwezi thibitisha kwamba ni kweli watu 60 wamekufa katika eneo hilo.
hiyo inaweza thibitishwa kwa sababu we have been picking the records. Tulifanya research, tumefuata matanga, tumeenda kwa chief, tukachukua death permit zile zimepeanwa pale zote. So far within 2 months already tumepoteza watu 60. So SHA is a death dragon na William Ruto is a killer. Everybody should know that. Yule si kiongozi, yule ni muuanaji na hatufai kuendelea kuwa na yeye. And we are telling you, Ruto, Ruto tutakutoa, hata si lazima ifike 2027. You must go home. That is compulsory. Na maandamano ingine ikikuja, tutatoka wote kwa ajili ya Ruto peke yake.
Hivi karibuni tumeona visa vya watu wanatekwa nyara sana. Unazungumziaje hilo swala, ya maoni yako?
Kwanza hiyo mambo ya utekaji wa nyara saa hii imekuwa nyingi sana, maana saa hii kumeharibika vibaya sana. Kama hapa mpakani kwetu Tanzania na kuvuka mpaka kwenda Tanzania, saa hii kumeharibika sana. Vijana saa hii wako hatarini sana, wanaofanya au wa bodaboda wako na shida sana.
Na unazungumziaje swala la SHIF na SHA wewe kama mama? SHIF, hii bima mpya ya afya.
Hii bima mpya ya afya pia nayo ina changamoto, maana saa hii hata ukienda pale hospitalini upati matibabu bila hiyo. Mimi hata ninashangaa saa hii kwa wakati huu watu wa chini kama mimi hapa nilivyo. Mimi ni mtu wa chini sana, nikienda pale matibabu kupata ni shida. Maana kila kitu imekuwa ni pesa, ukiingia huku ni pesa. Pale yani mtazamo uko pale ni wa watu, madaktari pale wanatazama pesa, wanatazama mifuko tu, hakuna kitu kingine wanatazama.
Wewe umejisajili katika SHA?
Sijajisajili.
Kwa nini?
Sijajisajili maana hata sijajua hiyo inaanzia wapi ikielekea wapi.
Uchumi sasa uko chini, ni kwamba wananchi tunaumia kwa asilimia kubwa sana, kulingana na kuwa mzunguko wa pesa sasa hakuna. Wale vijana wenye hawana kazi wamebaki tu ma idlers, maanake walikuwa wanategemea biashara ndogo ndogo. Sasa hali imekuwa ngumu zaidi.
Unazungumziaje swala la visa vya utekaji nyara? Maanake serikali hii ama kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia visa vingi vya utekaji nyara. Unazungumziaje swala hilo?
Hilo swala bado ni swala la serikali, ni kwamba kiongozi wetu ndiye hataki kuwajibika, kwa sababu sisi wananchi wa kawaida hatujui lolote linaloendelea, na tuna vitengo vingi vya usalama, lakini katika hivi vitengo vya usalama kazi yao ni nini? Kwa nini mwananchi anapotea kwenye mazingira tatanishi? Tumuulize nani kama si yeye kiongozi? Yeye ndiye baba, atulinde sisi wananchi. Sasa sisi wananchi tunaumia, sisi watoto wake tunaumia, alafu na yeye amenyamaza. Kwa hiyo hili swala linamhusu yeye moja kwa moja. Hii SHA na hiyo NHIF zote bado.
Ni hisia hizo za baadhi ya Wakenya ambazo tumeweza kuzipokea mapema hii leo kutoka maeneo mbalimbali.